Jimmy. Hodi hodi hapa jamaa.
Ah.
Ah.
Hey.
Aise.
Rusi.
Bwana asifiwe.
Ah, amina mtumishi. Habari yako leo?
Ah, sasa mimi namshukuru Mungu kabisa.
Karibu tupo.
Asante sana. Ah. Sijui naelekea kuoga bafuni.
Bwana bwana.
Eh?
Kuna
Bwana. Ah, hata usingeleta namna jakiti na katwa hapa hapa kwenye kibanda kako.
kaa bwana, kaa.
Aise. Ah, aise.
Kaa ndugu yangu.
Asante.
Karibu tupo.
Asante.
Karibu sana Pius. Na mimi ndio nilikuwa nataka nijimwenye maji hapa.
Ndio.
Nadhani nipande nikamuone huyu bwana Michael.
Ah, sawa.
Nilikuwa na shida naye kidogo, sasa nikaona ni nani ili nijiandae niweze kutoka.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana mtumishi. Mtumishi, mimi nimefika hapa, kuna jambo ambalo mimi limenileta kwa kweli limeniuma sana.
Karibu.
Limeniuma sana. Na mimi nimeona kabisa kwamba kama mimi ni mtumishi, ninaona jambo la aibu kama lile. Umeona? Kuna viongozi ndio. Nikaona kabisa ni vyema moja kwa moja nikufikie kwa sababu wewe ndio mzee wa kanisa. Na nafikiri nitakuwa nimefanya jambo la busara endapo nitakuwa nimekwambia. Kwa sababu isije ikatokea kwamba labda madhara kanisani yanatokea hapa na pale, mwisho wa siku ikawa ni wafu mkasema mtumishi wa Mungu Pius alikuwa anafahamu lakini hakutoa taarifa. Itakuwa ni jambo la kushangaza.
Inakuwa na ni kweli, lakini sidhani kama kuna shida yoyote. Wewe unaweza ukazungumza tu.
Aha.
Zungumza.
Bwana mchungaji au young pastor Jimmy, kiukweli nimemwona kwa macho yangu anaiba sadaka. Anaiba kabisa.
Pius.
Na
Hivi unasema kwamba umeona Jimmy afanye?
Jimmy anaiba sadaka
Yaani unamaanisha Jimmy huyu huyu mchungaji kwenye kanisa letu?
kabisa, nimemwona kabisa. Mimi siwezi kumwongopea. Siwezi kumwongopea, yule ni mtumishi wa Mungu. Na mimi pia mwenyewe nina hofu ya Mungu. Nimwongopee mchungaji yule jamani kwa lipi?
Jamani. Tunaelekea wapi sasa? Na sitegemei, lakini unachokizungumza sasa wewe kuna picha nini? Na hili mimi niseme kitu kimoja labda tu.
Ndio.
Siwezi kulifanyia kazi mimi kama mimi.
Sawa.
Siwezi kuwa na maamuzi mimi kama mimi. Si unaelewa vizuri Pius?
Ndio.
Hili swala mimi kama mimi siwezi kulifanyia maamuzi ya aina yoyote yale, hata na wazee zangu wa kanisa. Hili swala mimi ninadhani cha msingi zaidi talifikisha kwa Bishop Kamfumu.
Sawa.
Bishop Kamfumu ndio anaifahamu kwamba utaratibu wa halisi unaweza kuwa vipi. Si unaelewa vizuri?
Ni kweli tena yule anaweza kuwa na msaada mkubwa kwetu sisi.
Hii ni aibu kama mtumishi mzima unaenda kuiba sadaka. Watu
Kuanzia hapo.
Maji naenda kujimoya sasa, siendi hata kwa Michael niko nataka kwenda.
Ndio.
Mimi naenda nikajimoya ya maji, halafu nikutafute wewe. Twende kwa Bishop Kamfumu. Si unanielewa vizuri?
Sawa. Hamna shida.
Yaani maana haingii akilini.
Lakini sasa wewe bwana nimwagie maji, mimi mwenyewe nitoke nipani pita tu hapo center hapo tunapokaga pale kwenye kakijiwe bwana utanikuta.
Naam. Wewe usio na wasiwasi, unasikia nani Pius? Usio na wasiwasi.
Hamna
Hii ni swala la aibu sana. Yule mtumishi wa Mungu, Wewe unadhani waumini wakishajua kwamba yeye anaiba pesa, unadhani itakuwaje pale? Si masuala ya aibu haya. Aibu kubwa sana hii.
kabisa. Eh bwana.
Na mbaya zaidi, unajua tabu ya kuwa na watumishi hawa wachungaji vijana. Hii ndio shida yake inapoingia.
Matatizo mangapi tunamsaidia sisi?
Basi sawa, tutawasiliana.
Mimi nasema kijana ana shida ngapi tunamsaidia huyu? Kama alikuwa na shida na pesa, mara ngapi tunamchangia mle kanisani? Hii ni shida sasa hii. Tabu.
Tulieni taratibu. Hapa mimi kufunga wazee kama hawa kwangu ni kawaida. Watu tuna upako wa kufunga. Shona?
Unajua mimi naweza nikafungwa na maiti tu hapa.
Hapo jamani nakaa alizaliwa acheza draft huyo. Kwa hiyo
Lakini kama mtu mzima imekula kwake.
jamani namwaibisha huyu. Kitu.
Subiri wewe.
Nishasubiri.
Sisi ndio kila kitu mjini humu.
Hapo.
Ya pili.
Shona? Oya shangilieni. Nampiga mbili.
Wewe nikajua utatulia.
Baba hapa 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 hii hapa.
Ufundishwe na kula.
Wewe
Twende kazi.
baba. Baba, hiyo.
Hebu piga sasa tuangalie.
Shona, vitu kama hivi kwangu ni kawaida. Jamani, shangilia. Shangilia.
Kila kitu mjini humu.
Lo.
Utatulia.
Wewe ulikuwa unafahamu ulienda China.
Habari za sasa jamani. Upo hapa na kung'utwa kidogo.
Mr. Pius baba.
Naam.
Upo?
Naona unabadilishana ujuzi na wenzako hapo. Na watu hapo.
Na waonyesha kiwango hawa.
Au unafunga au unapigwa.
Hapa. Hapa baba hapa. Mimi ni kawaida yangu kuwafunga.
Haya bwana, mimi nifike huko mara moja huko.
Huyu umesikia Mr. Pius? Ndio. Ningoje kidogo kaka nakuja. Hizi nimezihesabu hizi.
Anakimbia kwa akili huyo, anakimbia.
Hizi nimezihesabu hizi.
Unakimbia kwa akili wewe.
Nimezihesabu. Mtu wa kumkimbia huyu, mtu wa kumkimbia huyu. Hapo unakuja hapa rejection.
Awe hata wewe.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Hakika Bwana ni mwema.
Sawa sawa.
Kabisa. Bwana ni mwema wakati wote.
Kweli jina lake lihimidiwe.
Kabisa.
Mimi kuna sehemu nilikuona mtumishi ulipita.
Sawa.
Mtumishi. Nikajua mtumishi Pius huyo kapita.
Ni kweli nilipita. Ni kweli nilipita. Wakati napita hivi nikaona mnabadilishana mawazo, mnapeana 1 2 3 pale, nikaona kwa kweli mambo yalikuwa ni mazuri.
Sasa.
Mna enjoy nini, mnabadilishana nini? Niliona.
Kawaida.
Niliona.
Kawaida mtumishi kubadilishana mawazo namna hiyo.
Lakini sawa, yote yalikuwa ni mazuri, lakini
Sawa sawa, na tulibarikiwa.
huyu young pastor wenu ni mwizi huyu. Ni mwizi huyo, anaiba. Anaiba. Ni mwizi, anaiba sadaka, alafu anaenda kuonga. Sawa, yote haya ni mazuri, lakini yule ni mwizi, anaiba.
Kwa hiyo Pastor Jimmy mwizi.
Kabisa.
Yaani wewe huoni haya. Huoni aibu kumwita mtumishi wa Mungu mwizi?
Sawa.
Unajua kuna vitu vingine mtumishi hata unapokiongea basi angalau uwe basi na chembe chembe hata za aibu. Unadiriki kumtaja mtumishi wa Mungu mwizi? Hapana. Yaani mtumishi wa Mungu unamwita mwizi? Mtumishi kweli, yani umekaa kabisa umejiachia. Mtumishi Pastor Jimmy mwizi. Ulimuona alipokuwa naiba? Ulimuona? Hii. Hapana. Yaani mtumishi wa Mungu unamwita mwizi? Hivi nikuulize swali. Mbona mtumishi unakuwa shilawadu sana? Mtumishi Pius, mbona vitu vingine huoni haya?
Lakini ukweli ni kwamba kinasikitisha kwamba leo hii mtu mwizi, yani mwizi anatetewa, mwizi anatetewa, tena sadaka ameiba. Kweli?
Mtumishi, subiri nikwambie kitu kimoja, sawa? Ni aibu na ni ujinga mtumishi wa Mungu kuwa shilawadu.
Sawa.
Unajua kuna vitu vingine mtumishi, wewe unatumia akili. Hata kama mtu kaiba, simwache na Mungu wake, wewe inakuhusu nini? Sasa wewe ambacho labda kilichokuwasha, kilichokutia miemko ni kitu gani? Unanijaza stress, unaniharibia siku. Mtumishi wa Mungu unakuwa shilawadu, hata haya huna.
Sawa tu. Lakini itafahamika kwenye kikao.
Itafahamika kikao kitu gani?
Itafahamika.
Mtumishi wa Mungu unakuwa shilawadu.
Itafahamika.
Baba, utakufa na ushilawadu wako huo.
Nakwambia itafahamika tu kwenye kikao.
Lo.
Buri tuli buri gaza wewe.
Kwenda zako huko. Nakwambia hapa.
Halo. Jamani, umefika wapi? Hizo dakika 5 imekuwa ni saa nzima eh? Basi wai, maana nimesimama hapa muda mrefu nimekusubiri jamani, nimechoka. Wai wai basi. Aya mama, nakusubiri wai eh. Naye.
Mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Habari za siku?
Ndio, ni habari za sasa siku, tunamshukuru Mungu.
Upo?
Nipo.
Aisee.
Hivi upo kwa Tanzania hii?
Nipo, nimejaa tele.
Ah, mtumishi hapana.
Maisha, sio harakati za maisha.
Sawa, kama upo umejaa tele, kwa nini kanisani huonekani?
Hapo hapo ndo nilipokuwa napataka.
Aha.
Uko kanisani huko, sina hata hamu. Maana toka nimsikie huyo Pastor Jimmy, yani kiukweli hamu kabisa imenisha kuja hata kanisani.
Ah, mtumishi wa Bwana. Kwa nini amani ikuishe kuja kanisani? Pale ile ni nyumba ya ibada.
Hapana, siwezi.
Hauwezi kivipi?
Sifa zake, kwa sababu hana sifa za kipasta. Nitawezaje kuja kusali katika hilo kanisa? Pasta gani asokuwa na maadili? Eh?
Kama yapi?
Ha? Kwani unajua sadaka wanazotoa waumini, nasikia anaenda anakula na familia yake. Bado sasa kondoo wa Bwana ndo ameamua sasa kuwachunga. Ah, mimi kwa kweli pastor asokuwa na maadili hapana.
Sawa.
Eh?
Sawa, najua, nalifahamu na natambua vizuri sana.
Sasa eh?
Lakini isiwe solution ya wewe kutokuhudhuria katika nyumba ya ibada. Sijui unanipata hapo mtumishi?
Ah, we roho inauma.
Zile sadaka tunazozitoa tunatoa kwa ajili ya Mungu, mtumishi.
Ah, mimi natoa kwa ajili ya Mungu na basi ingekuwa nafanya hata kazi ya kanisa. Mimi nitoe pesa naenda kula na familia yake. Kwa nini sile mimi na familia yangu jamani? Mimi nitayaweza hayo? Ah, mimi siwezi.
Sawa mtumishi wa Mungu, sawa. Sawa, pastor wetu kweli anawachunga kweli kondoo. Lakini wewe sio chanzo cha kukuzuia wewe kuhudhuria kwenye nyumba ya ibada. Kwa hivyo nakuomba sana mtumishi.
Kwa hiyo bado unaendelea na kwaya?
Sawa. Mimi bado naendelea tena, sio kwaya tu. Na hata siku ya ibada mimi nahudhuria. Na vipindi vyote nahudhuria mtumishi wa Bwana.
Nitajifikiria kwa kweli.
Ah, sio utajifikiria. Mimi na
Huyo pasta wenu Jimmy? Ah, hapana, nitajifikiria.
basi nakuomba mtumishi wa Mungu.
Ah.
Nakuomba mimi kama mimi.
Basi nitajifikiria, nitarudi kwenye hiyo kwaya na mimi kidogo.
Sasa mtumishi utalifikiria kivipi? Wewe kanisani unaenda kwa lengo hilo?
Moja.
Kwenda kumuomba Mungu wako, si ndio?
Kabisa kabisa.
Ehe, basi sawa. Basi wewe inakupasa uhudhurie kanisani na sio kuacha tu kisa.
Hapana. Mimi yani akiondoka huyo pasta akaletwa pasta mwingine, mimi narudi mpaka kwenye kwaya nakuwa naimba kabisa. Ila kwa sasa hivi hapana.
Lakini sawa, iko utakuwa umependezesha sana. Ningependa sana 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 kuhudhuria kanisani, kwa sababu kanisani unafuata kitu hicho na sio pasta, si ndio?
Usijali mtumishi. Kimoja.
Basi nakuomba.
Wala usijali, nitakuja kabisa.
Ete utatekeleza kweli?
Ila mpaka pasta abadilishwe.
Basi sawa. Ah, sasa hapo ndipo unaponivunja nguvu kabisa, ndipo ndo unaponichosha.
Basi usijali mtumishi wa Mungu.
Ete basi amen.
Ne. Haya.
Haya sawa.
Haya.
Haya, mimi naomba nikuache.
Eh. Safari ya wapi tena?
Naelekea hapo chini hapo kuna jamaa wangu nataka nikamuone mara moja.
Eh. Sasa mimi kuna mtu hapa nimekaa namsubiri, yani kesha niweka hapa kama nusu saa nzima. Ndio namsubiri subiri hapa mpaka yani nimechoka. Eh.
Basi sawa, nashukuru.
Haya, tutazidi kuonana.
Ila nakuomba sana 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 uhudhurie kanisani.
Wala usijali.
Ete.
Eh.
Haya sawa.
Haya. Eh. Eh, hao. Nipo huku kwa chini chini nimesimama. Nenda bebo begi kweli. Eh, mwenzangu. Sawa. Huko sisi tunakwenda ndugu yangu, sisi tutafanikiwa.
Lazima tufanikiwe.
Eh. Tumuombe tu Mungu ndugu yangu.
Tuahidi mimi niende kanisani. Si unajua tena muda ndio hivyo umeshaenda.
Hapo hapo shoga yangu umenikumbusha.
Ehe.
Nimekutana na Michael.
Ikawaje?
Wakati nakusubiria.
Eh?
Aniulizaje? Oh, kwa nini siku hizi hauji kanisani? Sijui umetususa, sijui huyu hata kwaya umeacha kuimba. Na mimi nikasema hapo hapo nilikuwa napataka. Nikampa makavu live. Nikamwambia mimi kanisa lenu siwezi kuja mpaka huyo pasta wenu ahame ndo nitakuja.
Tena umenikumbusha. Huyu pasta jamani. Sadaka kumbe kila siku zinaenda, kumbe anachukua yeye.
Ndugu yangu ni balaa.
Yaani pasta jamani, pasta anachokifanya sio. Ila na huyu Josephina na jamani.
Shoga yangu, wanawake tuna uvumilivu.
Hadi namuonea huruma.
Hey.
Yaani
Mimi siwezi kwa kweli.